Kuliangalia suala la sensa yenyewe, tunaye hapa Seif Kochengo, yeye ni mratibu wa sensa kitaifa. Mratibu, habari za huko na karibu katika matangazo yetu ya moja kwa moja. Tueleze kwa kiwango gani uratibu huu unakwenda sawa sawa?
Kwanza asante sana kwa kuweza kunikaribisha kwenye studio hii na kuweza kutoa machache kuhusiana na mustakabali wa zoezi ambalo linaendelea la sensa ya watu na makazi. Ya jukumu la uratibu wa zoezi hili ni wa Ofisi ya Taifa Takwimu kwa maana ya eneo lile la kitaalamu, lakini kwa maana ya shughuli za kiserikali Ofisi ya Waziri Mkuu inaingia kati hapo na kuwa mratibu mkuu wa shughuli ya serikali. Kwa hiyo ni faraja kwamba tumeweza kulianza zoezi letu kwa amani na tumeweza kupokea taarifa kutoka uwandani, kitu ambacho kinatupa ishara na bishara kwamba zoezi limeanza vizuri na tunaendelea vizuri.
Kuna taarifa kutoka baadhi ya maeneo kwamba kumekuwa na shida ya mtandao kwa ajili ya hivyo vishkwambi kufanya kazi zake kwa ufanisi. Ni kwa kiasi gani tatizo hili limetatiza majukumu haya?
Nadhani ni swala la uelewa tu, kwa sababu zoezi hili tunatumia vishikwambi ndio, lakini hatutumii mtandao muda wote ambao tunakuwa tunahoji kaya. Mtandao tunahitaji pale tu ambapo msimamizi atahitaji kutuma hizo data kwenye seva kutoka kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo wakati wote karani wa sensa anapokuwa kwenye kaya, hakuna aina yoyote ya mtandao unatumika pale. Na wakati ambapo karani wa sensa anatuma taarifa hizo kwa msimamizi wake, ni Bluetooth ndio inatumika kutoa taarifa kutoka kwenye kishikwambi cha karani kwenda kwenye kishikwambi cha msimamizi. Msimamizi ambaye tumemwezesha na nauli pamoja na hela mafuta, yeye ndo ana uwezo wa kutafuta network iko wapi kwa maeneo vijijini na kuweza kutuma taarifa hiyo makao makuu.
Kwa hivyo mratibu, unatuthibitishia kwamba swala la mtandao halihusiani na tatizo lolote pengine kuchelewesha shughuli hii?
Hakuna uwezekano wa kuchelewesha shughuli hii kwenye swala la mtandao.
Sawa.
Kwanza hata line ambazo tunatumia.
Sasa
Naam.
Tuendelee na swala jingine kama hilo umesema halina tatizo. Kuna makarani wamekuwa na changamoto, kwa mfano huyu ambaye amejifungua huko Bunda mkoani Mara. Hamkuona ama wahusika waliokuwa kule, maana wewe ni mratibu pengine usiwe kufika chini kabisa huko, kuona namna nyingine ya kuweza kumweka pembeni, japokuwa swala lake halihusiani na hali hiyo hasa, lakini mtu anayefikia hatua ya kujifungua siku hiyo, maana yake alikuwa hatua za mwishoni.
Ya, kuna vitu vingine ni vigumu sana kuweza kuvijadili na kuvitolea maamuzi. Swala la ujauzito ni swala la binafsi, lakini kila mtu ana maumbile yake. Kuna mwingine unaweza kumwona na ujauzito, lakini usidhani kwamba amefika ujauzito wake umefika kiwango cha kujifungua. Kwa hiyo ni baraka kwetu sisi na tuoni kama ni changamoto, kwa sababu imetokea na hatuna namna. Hizo zote ni baraka, na yeye mwenyewe hakuwa wazi kwamba nina ujauzito wa siku ngapi. Kwa hiyo kuwa na ujauzito haikuwa kigezo cha yeye kukosa kazi ya kuwa karani au msimamizi wa sensa.
Kumekuwa na taarifa ambazo watu kwa kawaida tu wanasema kwamba hawa watu walipaswa kupewa ulinzi kwa namna moja ama nyingine kuliko ili wasiporwe hivi vishikwambi, kwa sababu kama simu tu mtu anaishikilia na ficha mfukoni kwenye baadhi ya maeneo, vipi inakuwa kwa mtu alishikilia kishikwambi ambayo ni kubwa zaidi kuliko simu katika maeneo ambayo pengine ni ya hatari, na huko lazima watu wakahesabiwe?
Ya, ni kweli, lakini hebu fikiria tu kwamba tuna makarani takriban 185,000, na wakati tunafanya sensa shughuli nyingine za serikali zinaendelea, shughuli za ulinzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema uchukue jeshi lote ulipeleke kwa ajili ya kulinda makarani, wakati huo jeshi hilo lina jukumu lingine la kulinda raia pamoja na mali zao maeneo mengine. Kilichotokea ni kama bahati mbaya kwa watu watatu wanne, lakini kimsingi ni kwamba ni tukio ambalo linatokea kwa uchache zaidi, kwa sababu kati ya makarani na wasimamizi 205,000 ni hao makarani wawili au watatu ndio wamekumbwa na kadhia hiyo. Kwa hiyo sisi kitakwimu tunaona ni kiwango cha chini sana kuweza kukitolea maamuzi au kuweza kukitolea maelezo. Tunachoweza kusema ni kwamba serikali imeweza kutupa vishikwambi vingi na tuna vishikwambi vya akiba. Kwa hiyo pamoja na hilo limetokea, Lakini tumeweza kupata kishikwambi cha akiba na kuweza kureplace. Haina maana kwamba tuendelee kuvipoteza ili tuweze kuchukua hivyo vya akiba, hapana, lakini inamaanisha tu kwamba kutoweka kwa vishikwambi hivyo haina maana zoezi la sensa limekwama.
Sawa, pengine ulitaka kugusia pale nikakukatiza kuhusiana na swala la laini za simu mnazotumia kwa kwenye vishkwambi. Ni za mtandao gani ama ni za kabila gani hizi?
Hizi laini ni laini ambazo kitaalamu tunaita VPN, kwa maana ni laini maalum ambazo ukiweka kwenye vishikwambi, hata kama ni laini ya mtandao labda mathalan iwe TTCL, basi ina uwezo wa kuroam kwenye mtandao wote ambao upo karibu pale. Kwa hiyo ishu ya mtandao kwetu sisi changamoto hiyo sio kubwa kiasi hicho, kwa sababu kama alivyoongea msemaji mkuu wa serikali ni kwamba mpaka kufikia jana asubuhi tumeamka na takwimu za watu milioni 10. Watu hao milioni 10, takwimu hizo zimetumwa kwa njia ya mtandao, na leo tunatarajia kuwa na idadi kubwa zaidi ya hiyo ya takwimu zitakazotumwa kwenye server yetu kuanzia jioni hii.
Asante. Asante, tunakushukuru sana kwa kutupatia ufafanuzi wa hayo machache.
Nakushukuru sana, asante.
Asante.